Exclusive.
Sasa hapa sielewi, tumepiga story na NINI kwenye exclusive moja hivi, akasema bana yeye yuko single lakini wewe haupo single kwa sababu ni mtu ambao mna hang pamoja sana. Akasema pia anamfahamu mtu wako. Sasa huoni kama mnadanganya media brother?
Hatudanganyi. Labda yeye mtu wangu atajuaje bwana? Umeona? NINI wa mtu wa masiara sana, unajua? Alafu angaliage hata sehemu za kufanya masiara, anaweza kaja hapa akasema chochote. Kwa hiyo ni masiara tu, kama alisema hivyo ni masiara. NINI ni mtu wa masiara, mtu wa majungu. Lakini ana masiara afu ana majungu sana, anapenda sana kuniua, unajua?
Yaani mtu wa masiala pia majungu.
Lakini mimi niko single bwana, sija akanifungia riziki zangu bure. Niko single jamani.
Okay, kwa mara ya mwisho labda wewe kuwa in relationship ilikuwa ni lini? Na tunaona tungo zako zipo romantic sana. Sasa sielewi na vitu kama tips kama zile unazitoa wapi, na mara ya mwisho kuwa kwenye mahusiano ilikuwa lini?
Mara mwisho kwa kwenye mahusiano naweza kama bana miezi mingi sana, miezi kama 6 labda iliyopita. Ila kuanzia hapo niko tu mwenyewe na muziki yangu, unajua. Mashairi, utunzi unajua ni kipaji, unajua. Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu, kutunga ni kipaji changu, amenijalia kipaji cha kutunga. Natunga vitu vingi tu, sio kama natunga mistari ya nyimbo za kuumizwa. Kwa mfano kama Siamini nilijiimbia mwenyewe unajua. Siamini nilijiimbia mwenyewe, vitu nilivyoviandika mle vilinitokea kwa asilimia kubwa, ambavyo ilikuwa ni hadithi za maumivu ya mapenzi, unajua. Lakini naweza kutunga nyimbo za majonzi, naweza kutunga inspirations. Kuna nyimbo inspiration, kuna nyimbo nimefanya na NINI inspiration kali sana. Kwa hiyo ni utunzi tu ule, ni sehemu za utunzi, kwa sababu mimi napenda sana kusoma vitabu, napenda kuangalia novels, plays, unajua. Nafuatilia, napata maufundi mengi, nasikiza muziki mingi dunia nzima. Kwa hiyo najifunza humo kila siku, na najifunza kutunga kila siku pia.
Okay. Siamini labda ndio imekutenganisha na mapenzi, kwa sababu kitu ambacho umekizungumza mle kwamba ukizaa mtoto pia mkumbuke kumpa jina langu na vitu kama hizo, si ndio hivyo? Ndio yenyewe imepelekea labda kukutenganisha na swala zima la mapenzi.
Ya kusema kweli Siamini imenifanya kidogo nijiweke kando na mambo, kwa sababu yule mtu nilimpenda bwana bro. Hey, sasa kuja kupenda tena kama vile nahitaji kidogo muda, unajua.
Okay.
Ndio maana nimeamua nitulie kidogo sasa hivi.
Ilikuwa ni home huko au ilikuwa ni hapa hapa nani town?
Mchanganyiko, kwa sababu mimi si home hapa Dodoma,
Yaani huyo mtu ambaye alikufanya hivyo mpaka kuweza kumwandikia Siamini alikuwa ni hapa Dar es Salaam ama ilikuwa ni nyumbani kule unakotoka?
nyumbani kule kaka.
Wyse bana, tuje kwenye issue moja ambayo sasa hivi ningetamani pia na yenyewe utuweke wazi mpaka kuweza kukufahamu sisi na media kukufahamu zaidi na zaidi. Kuna kitu ambacho kilitokea hapa, nazungumza tuseme kwamba thanks kwa BENPOL. BENPOL alikuona, aliona uwezo wako na alikuona na perform, akasema da, naelewa kitu ambacho nakifanya na hisi utafika mbali, na mwisho siku hujamwangusha, umefanya kile kitu ambacho yeye anakipenda. Je, swali langu linakuja, BENPOL aliamini uwezo wako wewe unaweza kumsaidia yeye katika industry ya music, kwa sababu sasa hivi unamwandikia katika asilimia kubwa sana. Hata ngoma yake ambayo ametoa umeweza kuhusika katika sehemu kubwa sana. Sasa je, BENPOL aliona kwamba anaweza ukawa ni msaada mkubwa katika mziki wako, au aliona afanye vile kwa sababu na kipaji na wewe uje kufika katika sehemu ambayo unahitaji?
BENPOL alifanya vile kwa sababu aliona tu nina kipaji, kwa sababu ukiacha hapo hakuwahi kunisikia popote, wala hakuwahi kuniona popote, wala hakuwa ananijua, unajua. Kwa hiyo watifu ile ngoma ningekuwa nimeandikiwa, nilikuwa tu jukwani na perform, akaniambia nimesikia kitu kizuri sana kutoka kwenye sauti yako. Umeona, kwa tuwasiliane, unajua. Kwa hiyo BENPOL alifanya tu kwa moyo wake, sio alifanya kwa sababu nitakuja kumsaidia au no. Kwa sababu yeye ananisaidia sana, unajua Ben ananisaidia sana sana. Unajua Ben kanishirikisha mimi kwenye Bado Kidogo. Hebu imagine ngoma ya kwake kanishirikisha mimi from nowhere, asije kusikika popote. Ile ilikuwa kitu kikubwa sana, unajua. Kwa hiyo naheshimu sana hilo, na ndio maana na mimi panapoweza kufanya ninachoweza kuifanya na kifanya. Kwa hiyo kama ngoma zake nyingi sasa hivi kama unavyoona natia mashairi yangu na hivyo na vitu vingi kama hivyo, na ananiamini. Kwa sababu siwezi kusema kwamba namsaidia, by the way, nasema kwamba ni bahati. BENPOL kuniambia mimi bana ngoma yangu hii andika, kwangu mimi ni bahati, na huwa naitumiaga vizuri sana. Kama ilivyotokea kwenye ngoma yake hii ya mwisho Wakuone. Yeah.
Before ya wewe kuweza kuwa karibu na BENPOL, unahisi kwamba hata alivyokuelezea, kwa sababu hiyo ni mtu ambaye sasa hivi mpo karibu mnapiga naye story, kipindi kile nani ambaye alikuwa anajaribu kumpa ushauri, hata kama sio kumwandikia, kumpa ushauri kama sasa hivi yani ile part ambayo unaiplay sasa hivi kwake, nani alikuwa nayo?
Sijui nani alikuwa nao, lakini kwa kipindi kile nifuatilia ngoma zake nyingi za kipindi kile alikuwa anafanya mwenyewe Ben. Nyingi alikuwa anaziandika mwenyewe, kwa sababu nimekaa nishamjua ngoma zile zote za kipindi kile alikuwa anaziandika mwenyewe.
Okay.
Isipokuwa kuanzia kwenye ngoma ya Moyo Mashine ambayo na mimi nilishiriki session yake studio na Good Luck Goes Bet, hapo kuja huku ndo na mimi nimeanza kuingia, lakini za nyuma alikuwa anafanya tu mwenyewe.
Sasa why this time labda anakutegemea sana tena kwenye asilimia kubwa sana kwenye nyimbo zake, kwa nini?
Kwa sababu ananiamini, kwa sababu ananiamini na mimi nafurahi kwa sababu ni kitu kikubwa. Unajua BENPOL ni ukiniambia mtu yote kumwambia kutajia waimbaji watatu wakali Tanzania hawezi kuacha kutaja jina la BENPOL. Kwa kama BENPOL ananiamini mimi, Ambaye na nilikuwa nasemaga siku za nyuma kwamba alikuwa role model wangu, kwa kama role model wangu ananiamini, kwangu mimi hiyo ni baraka kaka.
Nyimbo zako umeandika sana na nataka tu nipe top 5 ya wasanii pia ambao umewaandikia, achana BENPOL, ya watu ambao umewaandikia, inawezekana ika exclusive katika Global TV kwa watu ambao wanatazama sasa hivi. Karibu sana.
Kuna wimbo nimemwandikia NINI, unajua eh? Kuna wimbo nimemwandikia, japo wengine sipenda kuwataja, lakini haijatoka.
Nini ambao umeshatoka?
Nini ngoma ya NINI haijatoka. Kuna wimbo nimeandika Nandi haujatoka. Kuna wimbo nimeandika Mwasiti I think haujatoka. Kuna wimbo nimeandika bwana kaka naandika nyimbo kila siku. Heri muziki unatoka siku hizi hizi karibuni siku mbili hizi. Wengine nahisi mpaka nikae nitulie nilikuwa, kwa sababu hapa katikati kusema kweli nimeandika nyimbo nyingi sana. Yeah.
Na wewe unapokuwa ukiandika nyimbo, una yani feelings zako za uandishi wa nyimbo unazipata ukiwa wapi? Ukiwa na mtu wako wa karibu, mama mzazi, ukiwa bafuni, ukiwa sehemu gani?
Mimi feelings zangu kusema kweli inatokeaga tu automatic. Unajua inatokeaga tu automatic. Kwa mfano nakumbuka kuna siku moja kuna mwanamke mmoja aliniambia, "Wyse, andika ngoma inaitwa Asante." Aliniambia tu hivyo. Muda huo kweli nikaandika ngoma inaitwa Asante. Bonge la ngoma, mashairi alikuwa ameshiba.
Ukampa.
Nikaandika tu, alinipa wazo. Alikuwa mchumba wangu mmoja. Akaniambia andika, kwa nikaandika, si unajua au nini muda kidogo.
Mwaka gani? Kuna kitu ambacho kinaonekana Tanzania sasa hivi, ukienda kuangalia moja ya waandishi ambao sasa hivi mnafuatiliwa sana, wapo wengi, kuna 4B, kuna wewe, kuna Mario. Urahisi kwamba katika hawa watu wewe ni kati ya Mario pamoja na 4B, wewe unamkubali upi?
Kwanza wote ni ndugu zangu, wote ni rafiki zangu.
Lakini lazima kuna sehemu mwingine atakuwa anamzidi sehemu kidogo.
Kaka hapo wote nikitoka hapa nitapigiwa simu. Wewe Wyse, kwa hiyo kumbe mimi ulikubali, si unajua wote wale wana
Yani wanaweza, lakini kuna mmoja ambaye yani kuna vitu fulani anaviwekaga unasema I say bro hapa hatari.
Fobi.
4B hatari. Na kati yao wewe na 4B nani mkali hapa?
Kati ya mimi na Fobi, mimi siwezi nikajijaji, mimi siwezi nikajijaji.
Okay.
Na naomba basi ni mtunuku tena ndugu yangu bana Fobi.
Kuna wasanii kama wawili hivi ambao uliwatafuta pia na wenyewe wakaleta mishemishe. Hebu tutuweke wazi tu kwenye exclusive interview hii. Ilikuwa vipi, wazo lilikuja vipi na mtiririko mpaka sanini kuja kumiliki ile sehemu yenyewe ya Chota?
Nini alikuwa kwenye choice yangu? Moja ya first choices kabisa. Nilikuwa nimeandika choice zangu. Unajua eh?
Ambao ilikuwa nani nani nani?
Bana pale walikuwa wengi sana pale, lakini NINI alikuwepo katika choices zangu. Au vipi bwana?
Okay.
Lakini kuna choice moja kwa sababu mimi nilikuwa nafanya sana, mimi kuna kituo kimoja cha muziki nilikuwa naendaga sana THT pale, mimi nilikuwa naendaga sana THT. Kuna mkurugenzi mmoja pale, bosi mmoja alichagua msanii, aliniambia bana msanii fulani akikaa hapa ita match sana. Msanii ni pale pale THT. Au vipi bana? Kwa hiyo tukawasiliana na yule msanii, lakini yule msanii akaniambia Wyse, bonge la ngoma, lakini nikwambie kitu wewe. Mstari fulani huu si nitaimba mimi, nitaimba wewe. Huu mstari basi, mstari huu ubadilishe. Akanambia hivyo. Unajua? Sasa mimi nikasema huyu msanii ananiambia mstari nibadilishe. Msanii yenyewe kuandika muziki hajui au vipi bwana?
Acha basi.
Msanii wenyewe kuna ngoma pia nishamwandikia. Unajua bwana? Kwa hiyo ni msanii ambaye nikajua tu labda sijui kwa nini, nikajua tu labda atakuwa tu aliongea hivyo kwa means nyingine au labda alikuwa ni means tu ya kuongea hivyo. Lakini kwa sababu nilikuwa na choices zangu nyingine, umeona bwana? Nilikuwa na NINI? Unajua na NINI ni ana uwezo mkubwa. Yaani uwezo mkubwa kabisa. Unajua kwa sababu mimi nasikia, namshukuru Mwenyezi Mungu nasikia, naweza nikasikia mtu nikajua huyu. Unajua? Kwa nini niliona potential yake, nilikuwa najua kabisa ana potential. Na uwezo kuamini NINI? Nilikuwa sijawahi kuongea naye, sijawahi kuwa na namba yake ya simu, hajawahi kuwa mshikaji wangu at all.
Naitwa Catherine Kahabi, kama balozi wa Javel G. Kazi yangu kubwa ni kukukumbusha usalama wako kwanza uwapo kazini kwa kutumia bidhaa bora kabisa kutoka Javel G Hardware and Machinery Company. Javel G Hardware and Machinery Company Limited tuna bidhaa tofauti tofauti kama vile Tection helmets, face shield, worksuit, raincoat, roadworks, self boots na gum boots, gloves mbalimbali, fire extinguishers, winter jackets, mask na nyingine nyingi. Unatupataje? Tupigie sasa hivi kwa 0753600099 au 0787522672 au wasiliana nasi kwa barua pepe yani info@jhmsavage.co.tz.
Hivi ndivyo maisha hunoga unapokuwa na kinywaji cha Jambo. Sherekea pati la kijanja popote ulipo ukiwa umeshika mkononi kinywaji cha Jambo. Tuburudike na maji ya Jambo kukata kiu yako.
Jambo, jambo bwana, kinywaji changu namba moja.
Tuburudike na kinywaji cha Jambo kutoka Jambo Food Product, iwe Jambo Coco Pine, Jambo Pineapple Extra, Jambo Power, Jambo Orange Milk na Jambo Lina yenye ladha ya maziwa. Jamukaya.